Na natamani kujua hapo kabla tujaenda kwa Heche. Msigwa, umezungumzia kwamba Mbowe ni moja kati ya viongozi, I mean, wenye viti ambao hata Magufuli alivyokuwepo hakuwahi kuwaita kwenye shughuli zake za kiserikali kwa ujumla. Nataka nifahamu hivi ni kwa nini wapinzani wanakosa mshikamano ule ambao wenye nguvu zaidi? Kwa sababu umelizungumzia hilo hapo, na tumeona kipindi hiki ambacho Freeman Mbowe amekamatwa, wapinzani mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuonyesha kwamba wanawaunga mkono Chadema, wako pamoja karibu na Chadema. Sasa najiuliza, umelizungumzia hilo na nimekuona mara kadhaa pia ukiwarushia madongo baadhi ya wapinzani wenzako katika baadhi ya matukio ambayo huwa wanayafanya. Natamani kujua ni kwa nini wapinzani mnakosa mshikamano ule wa ambao wenye nguvu kabisa kwenu.
Kwanza naomba uelewe kwamba sio kila mtu anayejiita mpinzani kwenye vyama vya siasa ni mpinzani. Kuna vyama vingi vinajiita vyama vya kipinzani lakini vimetengenezwa na serikali iliyoko madarakani. Ni puppet wa serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo upinzani genuine na kuwapata wapinzani genuine katika nchi ni wachache sana, ambao ni pamoja ningeweza kusema naye ongoza ni Freeman Mbowe na chama chake. Kwa hiyo vyama vingine vingi vilivyopo vinafanya kazi ya CCM ili wanashuka koti ili ionekane kuna upinzani. Kwa hiyo ukisema kwamba wapinzani tushikamane, watu wana malengo tofauti. Na hii hata kule Zimbabwe zamani inaitwa Rhodesia, kulikuwa na chama cha Abel Muzorewa. Alikuwa ni askofu anayejifanya ni mpinzani lakini anafanya kazi ya Ian Smith. Sasa mifumo ile ya kikoloni, hata Afrika Kusini kulikuwa na vyama ambavyo ni vya kitapeli, vinajifanya vinapinga ubaguzi wa rangi lakini vinafanya kazi ya makaburu. Mifumo hii ya zamani ya kitapeli ya watawala haijaachwa. Hata hapa Tanzania kuna vyama vingi, tuna vyama 19, lakini idadi kubwa ya vyama 19 ndio hivi ni puppet wa msajili wa vyama vya siasa Mtungi, vinafanya kazi ya CCM, vinaitetea CCM. Sasa Mbowe alisimama imara kukiongoza chama hiki na viongozi wenzake kukataa kuwa stuji wa Chama cha Mapinduzi. Kuna mastuji wengi wa Chama cha Mapinduzi wanafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana sisi ambao sio stuji huwezi kuitwa kwenye sherehe zao, kwa sababu ukiambiwa uzungumze tuzungumza ukweli utaspoil sherehe. Mfano mzuri kule Iringa ninakotoka mimi, wamemteua yule mama anaitwa Sendiga, something like that, Queen, kuwa mkuu wa mkoa, wanasema anatoka upinzani.
Queen.
Kile chama sio chama cha upinzani, ni chama ambacho kiko ni puppet wa Chama cha Mapinduzi. Kama angekuwa anateua upinzani, ateue kutoka Chadema, aseme Msigwa anakuteua kuwa mkuu wa mkoa, alafu ningekataa, ningesema kwa sababu kuna wafungwa wa kisiasa, ningesema kwa sababu demokrasia haipo, ningesema kwa sababu watu wanauawa, mimi siwezi kufanya kazi na wewe. Na ndio maana kudhihirisha kwamba sisi ni wapinzani wa kweli, mtangulizi wake aliponitumia magari Segerea, kama ningekuwa nataka ubunge tu, ningekuwa nataka cheo tu, niuze uzaliwa wangu kwa dengu, ningekubali kupanda gari za Ikulu. Nilikataa kupanda gari zile za Ikulu kwa sababu sikukubaliana na aina ya uongozi ambao unakiuka demokrasia, ambao haujali haki za watu. Sasa wapinzani wa kweli ni wachache. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania msidanganywe tu kwa sababu mtu anasimama anasema yeye ni upinzani, ni upinzani fake, ni wale watu ambao wana compromise. Na ndio maana sisi hatuwezi kufanya kazi na watu ambao wanafanya kazi ya CCM. Nirudie tena kusema, wakati wa ukoloni walitengeneza vyama fake. Wakati wa ubaguzi wa rangi walitengeneza vyama fake. Lakini ANC na ZANU PF na kile cha Joshua Nkomo vilikuwa vyama halisi ambavyo havikucompromise kwa utawala, walisimama kwenye haki, na ndicho kinachotokea hapa Tanzania. Wengi ukisikia kwenye viforamu vyao vya vyama vya siasa wanaenda ndio wanalipiwa, wengine wako kwenye payroll na msajili wa vyama kwenye safari wanapewa pewa vihela na kula kula kulalalala huko, alafu wanasema sisi ni wapinzani. Hawa tutakuta wanampinga Mbowe, ndio utakuta wanashirikiana na CCM kukosoa nguvu kubwa tunayoifanya kama upinzani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV.
Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.